Tuzungumze soka hapa, niko na shabiki wa Young Africans anaitwa Machiri. Tunaenda kuzungumza kile ambacho hivi sasa kinaendelea katika soka. Machiri bwana, ni shabiki ambaye amekuwa maarufu sana kwa ajili ya kuizungumzia Yanga yake na vile ambavyo akitamba Yanga vile ambavyo inavyomfurahisha. Sisi tukiwa wawili hapa, mimi Babu Ali na Machiri, wewe ni watatu ambaye pia unaweza kuachia komenti yako hapo, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kama bado hujasubscribe, na udhamini mkubwa sana kipindi hiki kinapewa na J&R Mtita Unisex Saloon pamoja na Brand Hotel, ambao baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku ya leo. Machiri huyu hapa, ndugu yangu, vipi habari bwana?
Eh bana, poa. Mambo vipi ndugu yangu?
Ah, shwari kabisa, mission yaje?
Tunamshukuru Allah. Niambie.
Sawa sawa bwana, muda mrefu, mara ya mwisho tulikutana ilikuwa ni kuelekea mchezo wa Silver Strikers. Leo tunakutana kuelekea, tunaongea kuelekea mchezo wa hatua ya makundi dhidi ya FAR Rabat ya pale nchini Morocco, mchezo ambao unaanzia pale visiwani Zanzibar. Machiri, kwako unategemea huu utakuwa ni mchezo wa aina gani kwenu?
Jambo la kwanza nafikiri tumshukuru tu Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi ambaye anatupa fursa za kukutana na nyinyi na kuzungumza yale ambayo tunayaona ambayo yanafaa kuwapelekea jamii na kujua nini ambacho mwelekeo wa klabu ya Yanga. Kitu ambacho nakiona katika mechi hii ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya FAR Rabat ni Yanga kwenda kumaliza ule mchezo pale katika uwanja New Amaan Complex. Na kama unavyojua Dar es Salaam Young Africans akifika Zanzibar anakuwa zaidi ya Dar es Salaam. Yaani namna anapopokelewa, namna wakazi wa Zanzibar na Pemba Chake Chake huko sehemu zote wanavyoungana kwenda kuwapokea wachezaji Dar es Salaam Young Africans na umoja waliokuwa nao ndani ya uwanja wa Amaan Complex. Kuna jambo kubwa sana ambalo linaenda kufanywa na Yanga katika uwanja wa New Amaan Complex, na naamini kabisa kwa 100% Dar es Salaam Young Africans anaenda kuchukua matokeo na anaondoka na pointi 3. Naam, naam.
Na tukiangalia kwa upande wa current performance ya Young Africans hivi sasa, current performance inaonekana kama sio Yanga ile ambayo pengine ilitoa Belouizdad. Watu wasema Young Africans ndio kiboko wa Arabu. Labda hii haikutishi kwako, labda mnaweza mkakosa matokeo pengine.
Takwimu bado mimi zinanibeba. Yaani ukiangalia takwimu ukimchukua FAR Rabat na Dar es Salaam Young Africans kwa miaka 5 ambayo imepita, Dar es Salaam Young Africans bado yuko juu. Kwa hiyo unapomzungumzia kwamba Dar es Salaam Young Africans kwamba amedrop ni kitu ambacho hakipo. Yaani kama alidrop ni upepo tu ambao ulipita katikati hapo, lakini kwa sasa hivi Yanga amesimama na amekaa kwa miguu yake miwili kama alivyokuwa mwanzo jinsi alivyokuwa anacheza mchezo wake. Kwa hiyo mimi naamini kabisa performance nzima ya wachezaji ndani ya pichi kuna kitu kikubwa sana kitakwenda kuamuliwa katika uwanja wa New Amaan Complex. Mimi ni waombe mashabiki, ni waombe wanachama wa Dar es Salaam Young Africans waje katika uwanja wa New Amaan Complex kwa pamoja kabisa. Machiri Yanga, ndugu yangu Fumau atakuwepo, watakuwepo watu wakubwa kama kina Godi Yanga, watakuwepo watu wengi sana, akina Kevo, wengi ambao unawajua wewe, akina Baraka Yanga na watu wengine wengi wakubwa mashuhuri katika mpira wa miguu, katika usemaji wa mpira wa miguu, mainfluencer wa klabu ya Yanga watakuwepo pale mapema sana. Tunaondoka tarehe 21, Mungu akipenda inshallah, saa 3 asubuhi tunakwenda katika uwanja wa New Amaan Complex. Kule tarehe tunalala, tarehe 22 naenda kupigwa. Niwaambie kabisa tunakwenda kuchukua pointi 3 kupitia FAR Rabat, huyo ambao wanamzungumza. Mimi nikwambie kitu kimoja, katika kundi la Yanga ambaye anazungumziwa Dar es Salaam Young Africans, Al Ahly kutoka Misri, yani amekaa pale juu Al Ahly kutoka Misri, wa pili amefuatia Dar es Salaam Young Africans, sio? Watatu amekuja FAR Rabat, wa nne amekuja JS Kabylie. Unajua ni kwa nini wamewapanga hivyo? Ubora wa timu zao na takwimu namna zinavyowabeba, na ndio maana ameanza Al Ahly juu. Mimi namheshimu Al Ahly, sawa? Mimi na yeye ndani hapa nyumbani katika uwanja wa New Amaan Complex, naamini kabisa huyu bwana nitaika naye mabishano makubwa sana. Lakini hawa wawili waliobakia hawa Waarabu wawili waliobakia, tunamzungumzia kutoka Algeria na Morocco, FAR Rabat Morocco, JS Kabylie kutoka Algeria. Hawa mimi ndani ya Amaan Complex wanakwenda kunipa pointi za kutosha, yani pointi tatu tatu nazibeba, na moja ambayo au tatu ambazo nitaenda kuchukua kule au moja nitakayoipata kwa Al Ahly, nitakuwa na pointi zangu ngapi? 7. Na kwenda kubishana nao nyumbani vizuri, performance nzuri utaenda kuiona kwa wachezaji wote wa Dar es Salaam Young Africans, haswa haswa umezungumza juzi hapa, nakwambia oh, yani anakuja msemaji, sitaki kutaja, mimi sipendi sana kuitaja timu yao. Anakuja msemaji eti oh, timu inabebwa na Pacome. Wewe unataka tukabebwe na nani? Tumemsajili Pacome kwa ajili ya nini? Amekuja Dar es Salaam Young Africans kuja kukuna nazi? Amekuja Dar es Salaam Young Africans kwenda kumtongoza dadake? Amekuja Dar es Salaam Young Africans kwa kazi hiyo moja tu. Hakuja hapa Dar es Salaam. Yaani yule msemaji aliyokuwa anamsema Pacome, tumwambie tu ukweli, Pacome amekuja kuchezea Yanga na amekuja kufanya majukumu kwa ajili ya Yanga. Hakuja Dar es Salaam hii kuja kuichezea Dar es Salaam, yani amekuja kuichezea Dar es Salaam Young Africans. Hakuja hapa Tanzania kuja kumtongoza dada yako shekhe. Tuheshimiane sana. Amekuja kucheza mpira na lazima aibebe Yanga kwa sababu Yanga inamlipa mshahara mkubwa sana. Yanga inampa pesa kubwa sana. Yaani unapozungumzia wachezaji ambao wanalipwa pesa nyingi ndani ya Dar es Salaam, Tanzania hii kiujumla, katika ligi nzima hii ya Tanzania, Pacome ndio mchezaji ambaye sasa hivi anashika namba 1 kwa kuchukua mshahara mkubwa. Sasa unataka akambebe nani? Aende nyumbani akamchukue dada.
Pengine anachukulia ndo kama key player wenu waliobaki kwa sasa.
Yaani kiufupi iko hivi, katika kila timu kuna mtu ambaye binafsi, yani nikwambie kitu kimoja, kuna watu wanamsema Pacome kwa sababu hawana mchezaji mwenye karia ya nani? Ya Pacome. Hicho ndio kitu ambacho kinawasumbua. Huwezi kumtaja mchezaji yoyote kwenye ile timu ya yule msemaji alikuwa anaiponda, anamzungumzia Pacome, ukamfananisha mchezaji wake yoyote, ukaenda ukamfananisha na nani? Na Pacome. Unazungumzia karia nyingine, unazungumzia tuseme unaweza unazungumzia diary nyingine kabisa. Yani sisi tuzungumzie nini? Yani Pacome, unapomtaja Pacome unazungumza mtu ambaye bwana, yani sijui hata nilitaje jina gani. Yani unazungumzia lidude fulani kubwa mno ambalo hivi karibuni linakwenda kushiriki mashindano makubwa ya dunia. Sasa wewe ukae tu eti oh, Yanga wanabebwa na Pacome. Shekhe, unataka achukue kanga aende akambebe dadake? Sisi tupo na Pacome na tunatamba naye, na Pacome lazima ndani ya Tanzania hii. Kwanza Pacome anaenda kuiwakilisha vizuri Tanzania. Sio Mtanzania, lakini ujio wake tu kuletwa hapa na Engineer Hersi Said, sio? Unakwenda kuitangaza taifa la Tanzania katika mashindano ya nini? Ya kombe la dunia ambao wanaenda kushiriki Afrika, nani, Ivory Coast. Umeona hapa katikati Afrika nzima ameitwa nani? Pacome kwenye timu yake. Huyo huyo Pacome ambaye tunamzungumzia leo anakwenda kucheza kombe la dunia, ambayo akienda tu kule kucheza, hicho ndo kinachowauma. Akiingia tu from wapi? Timu gani? Hicho ndo kitu kinachowauma. Wajitahidi watengeneze wachezaji wao ambao watakuwa katika karia ya Pacome, lakini sio kusema eti oh, Pacome anaibeba Yanga. Unataka tumbebe nani? Anataka atubebe nani? Au avae ashike kanga aende akamchukue dada yake amtie mgongoni? Haipo hivyo. Kama anataka, kama ana dada ambaye hajaolewa, haje, sisi tutatoa mahari, sisi mashabiki tutamtolea mahari Pacome, atuambie mahari yoyote anayotaka yeye ili dada yake aje abebe. Semaje amesema maneno mengi tunajua, na ndio maana nakwambiaje, kama anaona uchungu Zouzoua Pacome kuibeba Dar es Salaam Young Africans ambayo inamlipa mshahara, inampa makazi mazuri ya kulala na inamfanya kichwa chake kinatulia, ni brain yake inatulia, anajua nini ambacho anaenda kufanya ndani ya pitch, si ndio? Kama anaumia basi atangaze dada yake kuolewa na Pacome, sisi mashabiki tutamlipia nani? Tutamlipia Pacome mahari, aende akamlipia.
Mnaenda kwenye michezo huu Machiri, mkiwa mnamkosa Clement Mzize kutokana na majeraha. Lakini kikubwa tunaona utengenezaji wa nafasi umekuwa ni mwingi sana katika ligi kuu, lakini michuano ya kimataifa nafasi na kwa sio nyingi ambazo zinatengenezwa. Mnaenda na Prince Dube, mnaenda na Andy Boyeli Bobwa. Unadhani labda kwa hawa washambuliaji ambao mko nao na kwa aina ya grupu ambalo mlipo wanaweza kakidhi sasa yale mahitaji yenu wana Young Africans?
Tunakwenda na Prince Mpumelelo Dube na tunakwenda na Jini, yani ita Jini Andy Boyeli, mtu kazi, jitu mwili, yani jitu ambalo ukipa tu nafasi, yani pap, nafasi moja anafanya nini? Anakutia kamba. Mimi niseme kitu kimoja kwa upande wa Clement Mzize, kwanza tumpe pole mdogo wetu, maana ni mshikaji wangu sana, ni rafiki yangu sana ambaye tunawasiliana kwa muda mrefu sana. Mimi niseme tu kitu kimoja kwa Clement Mzize, tumpe pole kwa mauguzi ambayo anaendelea kuuguza, lakini very soon tunaamini atarudi ndani ya pichi. Lakini sio pengo la kusema Dar es Salaam Young Africans inapofika Zanzibar au tunapokucheza na mtu yoyote, awe National Al Ahly awe JS Kabylie au mechi ya kesho kutwa ambayo tunakwenda kucheza na FAR Rabat, kwamba Rabat kutakuwa kuna pengo ambalo tutalimisi kutoka kwa Clement Mzize. Mimi niwaambie tu ukweli, tunakwenda na Andrew Boyeli, tunakwenda na Prince Mpumelelo Dube. Yoyote atakayepangwa pale mbele, tunaamini kabisa 100% tunakwenda kuwaua. Nisikilize mimi bro, nisikilize mimi. FAR Rabat ndani ya uwanja wa New Amaan Complex hatoki, na uwezo wa kutoka hana. Sisi ndo tutamkaribisha pale, na sisi ndo tutamuonyesha njia ya kupita na tutamuonyesha njia ya kufanya nini, ya kutokea, baada ya sisi kumpiga oya, kama tukimkosa goli mbili tunakwenda kumshona goli tatu. Pointi tatu muhimu zinaingia ndani ya Dar es Salaam Young Africans bila ya Clement Mzize. Andy Boyeli anarudi, tunamzungumzia na mdogo wetu Mpumelelo Dube, akipata nafasi atarudi. Dube akiwa kwenye mashindano ya kimataifa, sio Dube huyu ambaye watu huko wanamrogaroga.
Umeelewa vizuri? Andy Boyeli kwa mara ya kwanza tunakwenda kumshuhudia anakwenda kutusaidia sisi katika mashindano ya kimataifa ngazi ya hatua ya makundi kwenda hatua ya nini? Ya robo finali. Andy Boyeli mtu kazi anakwenda kuupiga moto ndani ya uwanja wa New Amaan Complex. Niamini mimi kaka.
Poa poa MACHIRI, kushukuru.
Asante sana.
Yes, hiyo ndo MACHIRI bwana. Umesikia vile ambavyo akiwakera watani zao Simba Sports Club akisema kwamba amekimbia pira Ureno. Inawezekana yeye shabiki wa Simba, unaweza ukaandika komenti yako hapo chini ukaweza kumjibu MACHIRI, ikawa poa sana. Nimezungumza pia na mashabiki wa Simba kwenye video ambazo zinafuata, utaweza kuona hapo kitu ambacho amekiongea kuhusu dabi kupelekwa mbele. Hawa ni watani wa jadi, kila mtu anatamba kwa nafasi yake. Lakini mahojiano haya tumepewa nguvu kubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon. Saluni bomba kabisa, level za international. Kunyoa ni shilingi 2000 tu za Kitanzania na kuosha ni bure kabisa. Cha kufanya, fika katika saluni zetu ambazo zinapatikana maeneo ya karibu na wewe. Buguruni Rozana pale mkabala na kuta za polisi, tunapatikana Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, tunapatikana pia Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika. Kwa Kigamboni Mikwambe Maliasili Kigamboni, pia tunapatikana pale Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada, na pia tunapatikana pale Tuangoma kwa Sako katika tawi letu jipya kabisa ambalo limefunguliwa. Tunanyoa mitindo yote ya nywele kwa wakaka na wadada kwa bei nafuu tu, buku 2 tu za Kitanzania, kuosha ni bure kabisa. Tunafanya huduma nyingine kama kupaka black, tunapaka wave, tunapaka bleach, tunafanya pedicure, manicure safi kabisa zenye level fulani kubwa, level ya ajabu kwa bei nafuu kabisa, wewe mwenyewe utashangaa pale. Lakini pia tunafanya scrub, facial, lakini pia tunafanya steamer. Lakini pia katika saluni zetu za kike utaweza kupata huduma kama kusuka mitindo yote ya nywele kwa wamama, wadada, wale ambao wanasuka rasta na fashion nyingine, basi zinapatikana katika saluni zetu za kike ambazo zipo Mikwambe pale ya Maliasili na Mtoni kwa Azizi Ali. Lakini pia wanafanya huduma nyingine kama kushonea weaving, wanafanya bonding, wanatengeneza kucha, wanapaka makeup, wanaweka kope, vyote vikiwa vinafanyika katika saluni zetu hizo za kike ambazo nimekupa location hapo. Tembelea kupitia Instagram page @officialjrmtita_unisex, kwenye Facebook ni J&R Mtita Unisex Saloon. E bwana, habari njema hivi sasa, kama uko pale Dodoma basi unaweza kusogea Brand Hotel. Brand Hotel mimi nikifika huwa na relax na kuweza kufurahia mandhari nzuri kabisa ya mji wa Dodoma nikiwa juu pale kabisa. Wana vyumba vya kisasa, vyumba ambavyo level ambayo utahitaji wewe tofauti tofauti au kwa mahitaji tofauti tofauti kwa bei nafuu sana. Brand Hotel wanapatikana Kisasa, mtaa nyumba 300 pale Dodoma. Utapata pia huduma nzuri kabisa ya chakula, African food pamoja na international food. Brand Hotel wanakukaribisha sana kama unahitaji kumbi kwa ajili ya mikutano, kumbi kwa ajili ya vikao, wanazo pale kumbi nzuri kabisa, na wanakuwa na pool party, wana swimming pool kubwa kabisa kwa ajili yako kuweza kuenjoy ukifika pale. Baa ya kisasa, wale ambao wanahitaji cocktail, mocktail, hard drink, soft drink zote zikiwa zinapatikana pale Brand Hotel. Kwenye Instagram @BrandHotel unaweza kujionea pia mandhari nzuri kabisa kupitia Instagram, huduma ambazo zinatolewa. Ukipita hapo unaona picha za Brand Hotel pale Kisasa Dodoma. Kisasa ni eneo fulani ambalo limetulia kabisa. Kwa hiyo ukipo pale unaweza kurefresh na unaona kwa juu kabisa mandhari nzuri ya mji wa Dodoma vile ambavyo umeweza kutulia. Mimi naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera yuko mwenzangu AP Classic ambaye anahakikisha picha iko vizuri kabisa. Nilikuwa na Machiri. Next time itakuwepo na nani? Basi endelea kuwa nami kwa ajili ya kuweza kuona vipindi vyetu bora kutoka hapa.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.